Kuwa mwaminifu. Sema ukweli. Sio mna nene. Unafunga ndoa wakati umeanguka. Ndio maana mume wako akichelewa mahali, huwazi kitu kingine. Unawaza tu atakuwa alikuwa kule kule. Tulikuwa kutoka kule kule. Mke wako akichelewa atakuwa alikuwa kule kule. Kwa hamuaminiani. Sasa hiyo 9, 10 ni wale ambao wameoana hawataki kubariki ndoa. Unamuuliza, wewe mwanaume, una mpango wa kuongeza mke wa pili? Ah, najipanga. Unajipanga kwenda wapi? Unajipangaje? Kubariki ndoa nako kunahitaji ujipange. Ujipange kwa lipi? Aliyekwambia ndoa ni mbwembwe hizo za kamati, masuti, manani. Wewe vaa t-shirt jeans njoo ubariki ndoa yako. Wewe vaa blouse njoo, sio lazima suti, ni mbwembwe. Kama tuzote hizo mikwara tu. Kinachotakiwa mkono wa Mungu uwe juu ya ndoa yenu. Mkono wa watumishi wa Mungu wakuombee, wabariki ndoa yako. Unaishije? Unajua ukiishi na mke bila kumbariki ndoa yako, unaitwa uchumba wa muda mrefu. Kuna watu wanabadilika sura hapa. Unabadilika sura nini sasa? Unabadilika sura nilichokosea hapa ni nini sasa? Nilichokosea hapa. Hakuna sema kwa kweli mchungaji akirudi tutamwambia huyu asirudie tena. Nitarudia. Nitarudia tena, nitakuja. Kwa sababu Pastor Kimaro ni rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu tangu alipokuwa mwinjilisti wa kujitolea mpaka sasa ni mchungaji. Mwambie jirani yako atakuja, atakuja. Mpende tu hivyo hivyo, mpende. Mpende, huna namna. Waswahili wanasema mwenye dada hachagui shemeji. Atakayemchagulia shemeji ni nani? Dada yake. Wewe watu seme sasa dada, shemeji gani? Anasema hapo hapo. Hapo hapo. Toa heshima. Amen. Kwa hiyo hata kama humpendi Mgogo, nitakuja tu. Toa heshima. Toa heshima, nitarudi tena. Wangapi wanasema nirudi tena? Hasa wote wamenyosha, umebaki mwenyewe. Sasa ukura, ningekuwa mheshimiwa Ndugai ningesema waliosema ndio wameshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.